Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Yes, it's another beautiful day ambayo nimeweza kuiona mimi na wewe ambao unanitazama hapo, na tunaendelea kuvuta pumzi ambayo tuilipii. Basi kwa namna hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake. Yes, hii ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV, na nikwambie tu Harmonize hivi karibuni ali drop list ambayo zitakuwepo katika ngoma yake, lakini finally alitangaza tarehe ya kutoa ngoma hizo ambayo itakuwa ni leo tarehe 5. Ehe, na alikuwa Insta Live akisikiliza baadhi ya ngoma na kushare na mashabiki wake kupitia Insta Live, na alikuwa na furaha. Utaiona vibe ambayo alikuwa nayo Harmonize kupitia siku ambayo imefika sasa ya kudrop ngoma zake.
Tito, this is original Tanzanian sound.
I'm out of the fucking house.
Let me take it out to the world. Where your ma?
I can't believe this.
Na baadhi ya ngoma ambazo nimepata wasaa wa kuzisikiliza kupitia katika Insta story yake, kuna moja ambayo kama kuna kijembe fulani vikakitupia kwa bosi wake wa zamani ambaye alimtoa sehemu fulani na kumfikisha sehemu fulani. Ukimwongelea Harmonize katika mafanikio ambayo ameyapata sasa hivi, huwezi kumtaja Diamond. Na Diamond kama tunavyojua, jina ambalo naitumia AK yake mjini inavyoenda for now ni Simba. Yaani ukitaja Simba Tanzania, hamna mtu ambaye asiyejua kwamba huyu hapa anaongelewa Diamond. So kati ya ngoma zake ambazo ameimba humo, kuna ngoma fulani hivi kama kijembe cha ngoma ya watoto ile ambayo alikuwa anaimba zamani, ambayo humo ndani kamtaja Simba. Huyu hapa ni Harmonize ambaye anafurahia na kusherehekea katika tarehe ya kudrop albamu yake ambayo finally imeisha na imekamilika kila kitu. Katika albamu yake kuna korabo nyingi sana, lakini nyingine amezifanya mwenyewe. Ni kuna ngoma kali sana, nisiwe muongo, kati ya ngoma ambazo nimepata wasaa kusikiliza vionjo vyake na kuzisikiliza, yani ni ngoma kali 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 sana. Shout out kwa Harmonize, anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kati ya wasanii ambao wako A-list sana kutokea, I mean A-list kutokea nchini Tanzania, kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania. Hapa tunaenda kukutana na Duma Actor, umeona bwana, ameposti picha ya binti yake Teresa Duma, umeona bwana. Hatujui huyu ni mmoja kati ya watoto ambao anao au ni mtoto wake pekee ambaye Duma anaye, though alishawahi kusema kwamba ana watoto umeona wengine wengine, lakini huyu inawezekana ni mwingine ambaye ameongezeka katika listi hiyo. Duma tujamzoea katika side hii hapa, lakini ameweka wazi na kuposti picha kabisa ya mtoto wake ambaye ameziweka pamoja, yani picha yake na ya mtoto wake. Shout out kwa Duma, na hii ni kwa wote, kwa mababa bora ambao hawafichi watoto wao wanaoweka wazi, especially katika kiwanda cha Bongo Movie, kwa sababu tuna kiwanda cha Bongo Movie au msanii yoyote, yeye ni kioo cha jamii. So unavyo display au na kuonyesha vitu kama hivyo kwamba umekubaliana na ulezi au umekubaliana na majukumu ya mtoto wako, ni kitu bora sana na ni mfano bora kwa watu wengine. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Usisahau kutufollow katika akaunti yetu ya Lokoma TV 2021, lakini vile vile akaunti ya Empire Lokoma na YouTube kusubscribe kwenye channel yetu kupitia Lokoma TV. Endelea kuchill nami uweze kupata update nyingine nyingi nyingi zaidi hapo hapo. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kile kikengele tu cha YouTube. Kisha subscribe, bonyeza kile kikengele, basi utakuwa wa kwanza kupata update zote ambazo tutakuwa tunakuletea hapo. Yes, sir.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.